Na mambo vipi? Ni matumaini yangu uko fresh, upo good. E bana, leo nipo na Aidan akitusimulia simulizi yake alivyokosokoso kufariki katika ajali ya Toyo ambayo iligongana na gari. Rafiki yake ambaye alikuwa ni dereva katika Toyo hiyo alifariki, lakini yeye alibaki kuwa hai. Nikukaribishe tu wote mwanzo mpaka mwisho katika simulizi hii. Jina langu mimi naitwa Deco B. Aidan, mambo vipi?
Safi kama mkubwa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda tu vizuri tu.
Hongera kwa majukumu.
Asante.
Aidan, unaonekana kijana mdogo mdogo, tungependa kufahamu pia bado unasoma au unajishughulisha na shughuli gani?
Mi bado nasoma.
Unasomea nini?
Community development.
Aha, moja ya kitu ambacho Aidan imetufanya leo tukafika hapa pia kupigia story na wewe ni ajali ambayo ilitokeaga, mwenzako akafariki lakini ukabaki kuwa hai. Tungependa tu tusimulie mwanzo mpaka mwisho kwa katika mtiririko mzuri, tukio zima lilikuwaje, mkapanda kwenye Toyo, mkaanza safari kuelekea mlikokuwa mnaenda, na mwisho wa siku bahati mbaya ikatokea ajali ambayo ilipelekea rafiki yako ambaye alikuwa ni dereva katika Toyo ile akafariki. Karibu Aidan.
Ukizungumzia kuhusu ajali ilivyokuwa, nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ilikuwa ni siku ya Jumapili na nakumbuka siku hiyo nilikuwa nataka niende mjini nikanunue simu, yani simu mpya. Sasa kwa sababu rafiki moja ambao bodaboda ambao namtegemea mimi ni mtu ambaye ni rafiki yangu, nikaona kwa nini nimnyime riski. Nikabidi nimchukue yule yule rafiki yangu ambaye nilishamzoea na nitembezaga sehemu popote ninapoenda mimi. Basi nakumbuka nikamkuta siku hiyo ana kazi. Akaniambia kwa sababu mimi leo nina kazi, unaonaje ukanisindikiza sehemu unapoenda kwenye kazi yangu ulipopewa, nikugee na lift huko huko, maana yake tunapoenda kote ni ambao ni eneo ambako huko mjini huko utanunulia na simu yako. Basi akaniambia subiria mpaka mida ya jioni jioni, lakini hivi ili nikugee lift. Nikamwambia sawa, hamna shida. Ikafika nakumbuka mida ilikuwa ni mida ya saa 9 nakumbuka za mchana. Nakumbuka tulichukuana tu vizuri, maana yake alipata kazi, yani kwamba alipata ilikuwa ni godoro la kuhamisha la kutoa sehemu moja ya kituo fulani hivi. Nakumbuka kinaitwa Tengeru. Akaambiwa achukue ile godoro alipeleke eneo moja hivi huko mjini Arusha mjini kunaitwa Kisongo huko. Basi tukachukuana vizuri, tukafunga godoro vizuri ile kwenye pikipiki, nikakaa na mimi hapo juu ya godoro, tumeanza safari yetu sasa. Huyo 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 na safari yetu. Tukafika sehemu moja hivi mjini pale stendi pale. Tukafika stendi vizuri pale, hatujasimamishwa na mtu yoyote wala nini. Tukakatiza tukawapita mjini Arusha stendi pale, tukawa tunaelekea njia kama unaelekea sasa huko njia ya Kisongo sasa. Tukafika vizuri salama nakumbuka, tukalipwa na hela vizuri kabisa kufikisha ule mzigo. Wakati wa kurudi sasa, tulikuwa tumerudi ni mida karibia jioni jioni naenda sasa hiyo. Hiyo mida ya jioni. Kwenye hiyo mida ya jioni sasa mkubwa sasa. Nakumbuka wakati wa kurudi tulishalipwa kitu kama 35,000 nakumbuka. Akaniambia sasa kwa sababu umesema unaenda mjini, akaniambia ngoja sasa nikupitishie hapo mjini nikuache hapo mjini kidogo kidogo mimi niendelee na mambo mengine. Kaambia sawa. Nikafika pale mjini nikachagua simu ninayohitaji. Nikachukua simu yangu vizuri, nikamuita sana, nikampigia simu, nikamwambia uko wapi jamaa wangu? Akaniambia na mimi ndo natoka, nilipata abiria moja, niliotea abiria hapa hapa tu town, nimepata hela hapa. Nikamwambia basi utanikuta pale pale uliponiacha. Basi nikaa nimekaa pale namsubiria pale aliponiacha sana pikipiki pale. Nimekaa pale muda takriban kama dakika 15 hivi. Ilikuwa ni mida ya saa 2 za usiku. Akaja pale akaniambia sasa mdogo wangu twenzetu, ushapata vitu unavyohitaji simu yako? Nikamwambia ndio twenzetu. Nataka tu ameondoka tu hapo na hapo kidogo simu ikawa inaita mfukoni yani. Akasema ngoja kwanza nipokee simu, tukapaki pembeni kwanza sababu ilikuwa ni usiku. Akapaki pembeni angalia yani kwamba ni nani anaopiga simu. Akapigiwa simu ni mtu ambaye ni ndugu yake. Yani nikisema ndugu yake sio ndugu ambao wa damu, ila ni ndugu ambao ni kwa kabila moja, yani kwamba tuseme kama yeye ni Mchaga na yeye ni Mchaga mwenzake. Wakawa wanaongea pale kilugha, mimi sasa sielewi kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu wa Iraq hawa. Akawa anaongea naye pale Kiiraki, akaniambia mimi, akamaliza kuongea naye akaniambia mimi huyu ndugu yangu amenipigia. Ananiambia yuko huku mjini, amelewa, kwa hiyo tumsubirie. Akaambia sawa, hamna shida. Tukasogeza pikipiki mpaka sehemu fulani tu kumsubiria, kuna kujitahidi napo kumsubiria hapo hapo ili aweze kumchukua ndugu yake turudi naye sasa huko chuoni huko.
Jamaa akaja sasa ndugu yake, huyu ndugu yake kidogo alikuwa amelewa. Nakumbuka akawa anang'ang'ania kuendesha pikipiki yeye. Naomba mimi niendeshe pikipiki, naomba mimi niendeshe pikipiki. Nakumbuka jamaa akamwambia bwana mimi sasa nikakupa pikipiki, wewe umeelewa, mimi sasa nikakupa pikipiki. Na mimi nilivyoona yule jamaa amelewa, na mimi nimepewa tu pale ni lift nimepewa. Nikasema ngoja nimwache akae katikati ili mimi nikae nyuma ili niweze kumzuia kwa sababu alikuwa amelewa sana hajiwezi. Basi tukachukuana pale huyo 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 huyo. Sasa tulikuwa kwa kweli tulikuwa yani speed ilikuwa ni ya kawaida, sio speed labda kubwa sana kutisha, ni speed tu ya kawaida. Huyo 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 huyo. Tukapita eneo moja hivi linaitwa Sansi pale. Hapo ndo tulipopatia ajali ambapo nakumbuka dereva ali overtake, ambao ni dereva wa Toyota ambao mimi niko nimepakia. Ali overtake. Kwenye ku overtake sasa gari ambalo lilikuwa la kuja kuelekea huko Arusha tulipotokea sisi Arusha mjini, lilikuwa ni lori la mizigo nakumbuka. Lilikuwa limeharibika taa moja. Na kwenye taa moja iliyoharibika ilikuwa ni taa upande, nakumbuka ilikuwa ni taa upande wa kushoto. Ambao taa ambayo ilikuwa haiwaki ni upande ambao dereva ameshikilia steering hivi. Sasa hata yule mwenzangu alipovertake hivi, mimi nikajua labda ile kule inayokuja ni pikipiki, maana si naona taa moja inawaka ile. Na mimi nimekaa na relax kabisa, nimekaa nilikuwa sijui chochote yani. Nimekuja nikashtukizia, yani ghafla tu nikashtukizia pale nikasikia pa. Yani kwanza unajua kaka, unajua ilikuwaje kaka? Yani kaka kwanza nilirushwa umbali ambao hata mwenyewe sikuamini kama mimi nilienda huko kwenye huko juu ya mti. Wale bodaboda walikuwa kwenye hicho kituo, wao wenyewe kwanza walishtuka. Yaani na voice walishtuka. Nimekaa pale muda nimedondoka, mimi sijui hata nisijielewi, nimedondokea kwenye mtaro. Yani ukiangalia yani nilikuwa sielewi kitu chochote, nasikia tu masikio yanalia tu ti ti. Kimoyomoyo nasema Mungu nisaidie. Yani hapo sijielewi, sijui nasema sijui nishakatika miguu. Kwa maana nilienda nikapijiza kwenye mti wa pembeni ya barabara nilipaishwa kaka. Yaani umbali ambao sijui sasa kama ni nyumba inajengwa, ni umbali wa lenta ya nyumba. Nimekaa pale chini sasa. Naona bodaboda wale walikuwa kwenye ile kituo wametumilika sana tochi hivi. Wanatumilika na tochi hivi wanasema hawa vijana maskini ya Mungu wamekufa wakiwa wadogo. Tunaambiwa sasa ni watoto watatu kama tumeshafariki kwa sababu ile ajali kupo sio mchezo. Nimekaa hivi sasa mimi nikasema ngoja nitoke pale nianze kukohoa. Nikakohoa nakumbuka sasa nikiangalia huku upande wa mdomoni hata siwezi hata kuongea maana yake udongo yani vumbi nilikula hadi mawe huku ndani ya mdomo. Nikaa siwezi kuongea. Nimekaa pale wakaniambia mbona kama uko haya anajigusa huko. Wakanitoa kwenye mtaro kwa maana kila mtu unajua akitokeaga ajali kila mtu anaogopaga ile labda kumshika mtu. Wanaogopa ile kushika labda damu hivi nini za mtu. Mimi nikashika tu mikono hivi nikavurushwa nikawekwa tu hapo pembeni ya mtaro hivi. Nikata mimi sielewi namulika na tochi mwenyewe sielewi bado nina lile wengi la ajali. Nimekaa hivi na nimeweka kichwa chini, nimeinamisha kichwa chini hivi. Kwa kidogo hivi nashtuka mbona naona kitu kama cha moto kinanichoma kwenye mguu. Kumbe ni zile damu za wenzangu sasa zimeangukia kule upande wa lami ndio zinashuka huko chini kwenye ule mtaro kunielekea kule ambako ndipo kupo mimi sasa. Ndio nikapata fahamu kwamba nilikuwa niko na wenzangu kwamba nilikuwa nao kwenye pikipiki sasa. Sijui hata ni nguvu nilitolea wapi maskini ya Mungu. Nikashtuka tu nikaanza kunyanyuka saa hiyo hiyo. Yaani nilinyanyuka direct nikaenda kule lami. Niko peku sikuogopa kitu chochote, sijui hata ujasiri nilipatia wapi Mungu. Nikafika pale nikamkuta wenzangu saa ambao watu wengine wamemzingira pale lami hivi, wamezuia na magari hivi nini. Nikamwita pale rafiki yangu kabisa, nikamwambia wewe Sam, Sam amka Sam. Hasi nikaona kama kifua anafanya kifua hivi. Nikajua labda yuko hai. Nikaanza kumwambia jamani, huyu tupelekeni mtu hospitalini huyu jamani. Nikambeba, akatokea msamaria mwema mmoja hivi. Akasema mimi najitolea pikipiki lakini tumpeleke. Nikabidi sasa mimi nipakate ule jamaa hivi. Nimpeleke hospitali. Kuna hospitali moja iko Tengeru na inaitwa Patandi. Basi tukafika pale Patandi kumpeleka hospitali ule jamaa. Sababu ule mwingine naye alichukuliwa na watu wengine, msamaria mwema ule mwingine alikuwa amelewa, alisaidiwa na msamaria mwingine. Mimi nikamchukua tu yule ambaye ni mtu ambaye ni dereva wangu ambaye namjua na alionileta mjini alingia lift, mimi ndo nikampeleka hospitali. Basi nikampeleka hospitali vizuri, kumfika hospitali pale nikamwambia kaa nje sasa, subiria hapo mwenzako atibiwe. Sasa nimekaa pale nje reception nasubiria, nimekaa kwenye kiti na mimi ndo najikumbuka kama na mimi nimeumia. Baada ya daktari mmoja alitokea kwenye korido akaniambia, kijana njoo na wewe umeumia, njoo tukufute vidonda. He, nashangaa na kunyanyuka kwa naweza tena. Yaani kama zile nguvu kama nilipoa kama nifike tu pale hospitalini basi. Siwezi kunyanyuka, nimekaa tena hivi nikabidi nitoe tena kiti. Nikaikwa pale kiti, nimekaa hapo kwenye kiti hivyo wananitibu wakaninyoa na nywele nakumbuka sababu nilikuwa nimeumia hadi kichwani huko. Wakanikia na pale kanyoa vizuri, wakanikia bandage, wakanifunga vizuri pale.
Sasa wakati daktari ananiosha vidonda hivi akawa ananifunga hivi, akaniambia unajua mwenzako uliomleta yule amefariki. Sasa mimi nikaa kama siamini kwamba mwenzangu kama amefariki, kwa maana mimi si nilimbeba pale kwenye ajali akawa naona kama ana hema hivi. Nikaa kama mimi mwenyewe siamini. Nikafika pale hivi nikaenda kumkagua kama jamaa wangu, sababu walinipeleka na kile wheelchair hivi, akaniambia twende ukamwangalie. Nikaenda pale nikaenda kumwangalia jamaa wangu, nikamwambia bwana mwamshe hivi, naona kabisa haamki. Nikajua jamaa kweli IC hapa tayari nishampoteza. Basi pale pale basi nikabidi tu yani sasa nifanyaje? Sababu mwenyewe ukiangalia mimi kesho yake ilikuwa ni siku ambayo mtihani unaanza wa kufunga chuo. Ambao mtihani ambao unajulikana kama jina la UE. Sasa nikasema hapa nafanyaje? Mwenzangu nilokuja naye ndio huyo amefariki. Na yule mwenzangu mimi sijui hata ndugu zake. Yaani sijui kwa sababu tumekutana tu huku chuoni tu, ni mtu ambaye tulikutana tu, damu zimeendana tu, rafiki yeye ni bodaboda, mimi ni mwanafunzi. Nikabidi nimpigie majirani zake ambao sehemu anapokaa hapo. Nikaja nikawaelezea situation, akafika pale hospitalini. Na mimi nikaja nikachukuliwa na wanachuo, nikaja nikachukuliwa na sababu niliwapigia simu kama nimepata matatizo. Wanachuo wenzangu wakaja wakanichukua pale ule usiku ule ule ilikuwa mida ya saa 8 za usiku. Nikaja nikachukuliwa nikapelekwa chuoni. Kupelekwa chuoni kesho yake asubuhi, nakumbuka siku hiyo hata suruali ilikuwa siwezi hata kuvaa, maana nilikuwa nina vidonda. Nikabidi nikafanye mtihani na bukta. Nakumbuka tena nilivaa bukta tena jezi ya Simba nakumbuka. Nikafika pale kwenye mtihani, nikafanya mtihani, lakini kumbe wale madaktari kwenye kufunga vidonda jana walinifunga vibaya ni vidonda. Kwa sababu watu, mimi ninavyoamini madaktari wengi wanaamini kwamba mtu yote anaoanguka kwenye ajali ya bodaboda kwamba mtu kwamba ni muuni, sijui anaona kama ni muuni, sijui anaona gaje yani. Sijui kama walivyonichukulia, lakini walinifunga vidonda vibaya. Wakanifunga vidonda vibaya, nafanya mtihani nakumbuka. Yaani damu mpaka imeniishia, kwa sababu damu ilikuwa vidonda wamenifunga vibaya, damu inaendelea kutoka yani. Nakumbuka damu ilikuwa inazidi kunitoka kwenye damu mpaka kutoka kwenye mtihani, sijamaliza hata vizuri mtihani hivi. Nikabidi nirudishwe tena hospitalini tena hivi. Damu imeshaniisha nakaribia yani, kwa sababu nilikuwa naona hadi macho yanaona giza yani. Nikafika pale nikaanza kutundikiwa madrip, nikaanza kupewa dawa, kunywa matunda, kunywa soda, sijui soda gani nilipewa ile, sijui Fanta, sijui Fanta. Nikamwambia itakupa hata nguvu utajisikia kizunguzungu. Nikikaa hapo kidogo hapo na hapo nazimia. Nikakaa hapo na hapo nazimia. Madaktari wakanishauri nikapige na kuna kipimo kimoja cha kwenye kichwa kinaitwa CT scan hichi. Nikamwambia labda huenda labda anaweza akaja akapata matatizo baadaye labda akili itamlazimu naye apate hiyo CT scan. Basi Mungu sio Asmani, nikawalipia pale CT scan. Nikafanywa hiyo CT scan ya kwenye kichwa, nikajulikana kwamba sina kitu chochote, labda yani hamna kitu kilichoharibika kwenye akili. Nikafanywa tu kitu huduma vizuri tu. Basi nakumbuka nikafanya mtihani hivyo hivyo, nakumbuka nikafanya mtihani, hata yule mwenzangu sikwenda hata sikufanikiwa hata kwenda kumzika. Maana mtihani nilikuwa naambiwa niende kwenye mtihani, nikitoka mtihani mimi tena na mtihani. Vile vile naumwa, sina pa kuemea wala nini. Nikafanya mtihani na nikafunga shule. Na nakumbuka nikaenda hadi nyumbani kabisa hivi vizuri, nimeenda vizuri. Mungu ni mkubwa, nimepona. Na pia nashukuru tu Mungu kwa yote licha kwa sababu sikuumia sana sana kwenye uso wangu. Uso wangu sikuumia, niliumia sana sana kwenye miguu, maeneo ya miguu sana sana na mikono na kwenye kichwa kidogo. Kwa hiyo uso kidogo nilinusurika, lakini nasema tunashukuru Mungu kwa yote. Asante Mungu. Na kwa yule rafiki yangu aliyopoteza maisha, Mungu amlaze mahali pema peponi marehemu Sam. Maana alikuwa ni yani kama ni sasa ninaweza nikamchukulia kama ndugu yangu. Maana alikuwa akinisaidia sana mambo mengi. Wewe ogopa ni mtu gani ambaye anaweza kutoa bodaboda eneo la kutoka sehemu mbali kutoka ambapo ni 10,000 na akupeleka tu bure, lakini na bila kuwaza kitu chochote na bado mkaishi tu vizuri. Kwa hiyo ni kama mimi naweza nikamchukulia nikasema kama ndugu yangu. Mungu amlaze mahali pema sana peponi. Mungu amlaze mahali pema sana peponi.
Kutokana na ajali hiyo ambayo ilipelekea kifo cha Sam, lakini ukabaki kuwa hai, tunataka tu tuambie kwa mtu ambaye anakutazama kupitia chaneli yetu hii, ni kitu gani pia umejifunza kutokana na ajali hiyo?
Kitu nilichojifunza cha kwanza ni umakini barabarani. Cha kwanza ni umakini barabarani. Umakini barabarani nimeona ni kitu kimoja cha umakini sana. Na kingine nilichokiona mimi kwenye ajali hiyo nilichojifunza, uwe na lengo moja, yani usipende sana sana kuwa na malengo mawili mawili. Maana yake ukiangalia tu yule mwenzangu kwamba yani kama yani yeye asingemsubiria yule mwenzake, sidhani kama hata ile ajali ingetokea. Lakini kitendo kile cha kumsubiria yule mwenzake yule alomwambia kwamba amsubirie, kwamba anakuja amelewa, amsubirie amrudishe nyumbani. Yaani pale ndo kama mimi naona kama ndo mistake ilipotokea. Kwa maana tungewahi, mimi najua sasa ile ajali isingetokea. Yaani ndio hicho jua kama ukienda kitu fulani, kama unaenda na mambo yako hivi, lengo la kitu fulani, nenda na hilo lengo lako moja. Usiwe na machaguo mawili.
Hicho ndo nilichojifunza bro.
Una ujumbe gani sasa kwa madereva wote walioko barabarani, tukianza na madereva toyo mpaka wanaoendesha magari?
Ani ujumbe wangu kweli ni mkubwa kwa hapo kwa hawa madereva tu sana sana. Cha kwanza naombeni kwanza madereva wote toyo kwanza. Mimi ningependa sana sana wengi wangetakiwa kwanza wajue sheria za barabarani. Kwa sababu ukiangalia hata hiyo sehemu nipo overtake, tulipokuwa tume overtake sisi, ilikuwa sio sehemu ambayo sahihi labda tunatoka tu overtake, nakumbuka. Sababu ilikuwa ni mstari ambao umechorwa mstari mweupe wa full, hauruhusiwi ku overtake, lakini tuli overtake sisi. Na pia kingine, naombeni sana madereva bodaboda, umakini ni kitu cha muhimu na ni kitu salama. Umakini, umakini. Haraka hairuhusiwi barabarani. Haraka na vyombo vya moto hairuhusiwi, havipatani kabisa. Na kingine pia kwa madereva ambao ni lori, hawa madereva ambao magari yote makubwa kwa yote, nikijumlisha haisi, sijui taxi, sijui mabasi, sijui magari, yani magari yote yote kwa ujumla. Aisee, naombeni kabla ya kuendesha vyombo vyao wamecheki vyombo vyao kama vina usalama. Maana hata ile ajali tusingepata ajali kama ilikuwa ni wrong side, asinge overtake yeye, inamaanisha aliona kwamba ile taa inayowaka ni moja ni pikipiki, mwenzake ana uwezo wa kupita pale, akajiaminisha aka overtake. Kwa hiyo mimi ninachoomba sana madereva wote wa magari, naombeni wahakikishe sana vyombo vyao. Yaani vyombo vyao ndio usalama kwa watu wengine na usalama kwao pia. Maana yake angekuwa ule ana taa mbili tusingeweza ku overtake. Tungejua ni gari, lakini kutokana na ule usiku alafu taa inawaka ni moja afu amewasha full, sisi tunajua ni pikipiki ile. Kwa hiyo pia naombeni umakini ufuatiliwe sana kwenye vyombo vya moto jamani. Vyombo vya moto uwepo umakini, watu wazingatie magari yao service, waangalie jinsi gani wanavyojua kutatua matatizo kwenye magari yao. Hicho tu kaka.
Asante sana, pole pia, lakini pia shukrani za kipekee pia kwa Mungu kwa kukupa uzima mpaka leo uko hai. Ni jambo la heri, ni jambo la kushukuru. Asante, tukumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Aidani Emili Peter, ni mkazi wa Moshi na pia niko chuoni huko Arusha, nimekuja kufuata tu elimu. Niko chuo cha maendeleo ya jamii.
E bana, mimi nakushukuru kwa wewe ambaye umefuatilia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Nikukaribishe tu nikuambie kuwa kama bado pia hujasubscribe channel hii, ni wakati wako pia kuhakikisha unajenga uaminifu ili uendelee kupata simulizi zingine kibao kama hizi, story mbalimbali, matukio ya kijamii, lakini pia michezo na burudani. Jina langu mimi naitwa Decob, tuonane nyakati zingine. Asante sana kwa kututazama.